Kwa hiyo Mungu alipotuumba alituumba kwa kusudi lake. Alituumba si kutuweka tu bustanini au duniani, bali alitaka atumikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake sisi tumeumbwa sawasawa na makusudi ya Mungu. Ndani ya huo uumbaji lipo kusudi kwa kila mtu ambalo Mungu amelikusudia. Sio kwamba tu hapa upo upo. Lipo kusudi la Mungu ambalo anataka kupitia wewe litimizwe. Bwana asifiwe sana. Na hilo kusudi kutimizwa kwake, Mungu husema mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yanaitwa mapenzi, manake kile ambacho yeye angetaka ndicho kimefanyika. Kwa hiyo kile kilichofanyika ambacho hata yeye angekifanya, wewe umekifanya, kinaitwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Mungu anachokitaka akipendacho. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wasikia wanaitwa, mimi ni mpenzi wa Simba, mpenzi wa Yanga. Kama unasikia. Mimi mpenzi wa kula nyama. Hapana, mimi mpenzi wa mboga mboga. Ndio maana ni kile ambacho moyo wako ukitaka uwe nacho kila wakati. Kwa hiyo na Mungu naye kile ambacho hutaka kukifanya anakiita mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumeumbwa ili pia tuyafanye mapenzi ya nani? Maanake sisi tunatakiwa tufanye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanafanyika pale tu mtu anapokuwa vizuri na Mungu wake. Unapokuwa vizuri na Mungu, hapo utafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maana yake utafanya kile ambacho Mungu angetaka ufanye. Na mapenzi ya Mungu yakitimizwa, lazima Mungu atajidhihirisha. Sema amina mpendwa. Pamoja na kwamba Mungu aliumba vitu vingi, lakini sisi ni watu tofauti na viumbe vyote. Tumeumbwa tofauti sana viumbe vyote, yaani ni watu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo, ingawa tumefinyangwa katika udongo, Bwana asifiwe, miili yetu imefinyangwa, imetokana na udongo. Asifiwe Mwokozi Yesu. Ndio maana tunaitwa watu gani? Tunaitwa wana wa Adamu, si ndio? Na neno Adamu si ni udongo? Ndio jina Adamu ni udongo. Maana ni udongo unaotembea. Bwana asifiwe sana. Ingawa miili yetu ni udongo, lakini sisi sio udongo. Sema amina mpendwa. Maana yake housing tulionayo, housing, yaani hii bora ndio inatembea namna hii. Hii ni udongo. Lakini mimi niliyemo ndani sio udongo. Na Yesu anakuja anasema, ninyi si wa dunia hii, bali ninyi ni wa Baba yangu aliye mbinguni. Sema amina mpendwa. Maana sisi sio wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Ingawa tuna miili hii, tuna vyote ni nini? Tuna mwili, na huu mwili utakufa. Bwana asifiwe sana. Ingawa Mungu hakutuumba ili tufe, Mungu alikusudia kukaa na huu mwili daima, lakini kwa makosa yetu au kwa makosa ya Adamu yakapelekea mwili upate adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo imesema 1:26.
Bwana Michael.
Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema,
Ndio. Mungu akatamka,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tumesha tumfanye mtu kwa mfano nini?
kwa sura yetu,
Kwa sura ya Mungu manake.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Kwa kuwa Mungu ni mtawala, akasema nao hawa wakatawale vyote
na wanyama na nchi yote pia,
na wanyama na nchi yote pia.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Basi unaweza ukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu anasema na tumfanye nani? Kwa mfano na kwa sura, alafu akatawale. Bwana usomaje na wewe? Anasemaje? Wamekuwa wangapi? Bwana asifiwe kabisa. Tuko pamoja nafikiri hapo. Aliposema neno wakatawale, lazima uelewe sio mmoja tena hapo. Tayari ni two in one. Anazungumzia two in one. Maana ni wawili katika moja. Inamaanisha na mwanamke alikuwepo humo humo. Ingawa ni mmoja, lakini tamko pale linageuza, linaonyesha kumbe hawa sio mmoja. Tayari walikuwa ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina tena mpendwa. Mungu akatuumba, akamweka Adamu katika bustani ya Edeni, si ndio? Na alipomweka pale, ukisoma sura ya pili anasema si vema mtu huyu, kwenye mstari wa 18, awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani ni kumfanyia, maanake mwanamke atokana naye, yeye hajatokana na udongo. Zoezi lilishafanyika huku, kwa hiyo hapo ilikuwa ni namna. Bwana Yesu asifiwe. Maanake matilio tayari ilikuwepo. Kwa hiyo akafanya zoezi la kwa separate pale kidogo, ili kila mmoja ajitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Na wanatheolojia wanakwambia mtu alikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Adamu hakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana Mungu alipowaumba, ukisoma kwenye sura ya 5 mstari ule wa kwanza, anasema Mungu alipowaumba aliwaumba mwanaume na nani? Akawapa jina lao nani? Umeelewa? Kwa hiyo hakuwepo Eva saa hiyo, walikuwa na jina moja, wanaitwa Adamu wote. Yaani ni Adamu katika mmoja, maanake hilo ndio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa unaweza ukapigwa mtego kidogo ukaambiwa hapo mwanzo mwanamke anaitwa nani, wewe unakimbilia Eva na vitu vingi na ukakosa mahesabu anaitwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumzia wakati wakiwa tu ni wana. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Lakini pia katika maelezo haya Mungu akamweka Adamu kwenye kwa muda mrefu wa miaka isiyojulikana. Na baadaye Mungu akaona aingie kwenye unabii wake. Hawa watu wataongezekaje? Ikalazimika sasa mwanamke achomolewe, aondolewe katika mwanaume na yeye aonekane kuwa nafsi nyingine. Zoezi likafanyika. Kikao cha Mungu kikakaa kikajadili kwamba sasa hivi hapa tunatengeneza sasa nyingine, tunataka tumchomoe huyu bwana akiwa hayupo, lakini Mungu akampa usingizi nani? Yaani mtu wa kwanza kuchoma kaputi alikuwa ni Mungu, ndio mgunduzi wa kaputi. Akamdunga kaputi huyu jamaa fofofo, alafu Mungu akachomoa papo, Mashine akarekebisha mambo yakakamilika. Ndio maana hata leo mifupa ya mwanaume ni michache, ya mwanamke ni mingi sana. Ana pingili nyingi mwanamke kuliko mwanaume. Ingawa leo umetoka kwenye origin. Kwa hiyo kidogo ni maana ukitembea muda wako na kidogo unanesanesa kidogo. Yaani unakuwa wanaharaha kidogo fulani. Lakini mwanaume hata kama ukitembea mwili hautikisiki. Maana yake ulikuwa ni mkazo usiokuwa wa kawaida. Wewe unafikiria Mungu alikuacha na hali ile ile. Kwa sababu watu wanaweka mwingine. Kama huna nguvu wewe kama wenzako. Kwa hiyo mpaka tunatembea na wenzetu. Mungu akakuacha na mamisuli. Ndio maana ukiniangalia ndivyo nilivyo, hata kama ni ngozi yangu na yako tofauti. Yako ni nyepesi, yangu nzito mbele. Ni ya majukumu kama lori la mchanga na mawe. Tofauti na wewe, ungekuwa basi hata luxury. Lakini Mungu alitaka hivyo hivyo. Wewe umeumbwa tofauti na sisi wengine. Acha nikwambie mtumishi wa Bwana. Mungu akamletea usingizi Adamu na kisha akatoa mtu ndani yake. Yaani akamtenga Hawa kutoka kwa Adamu. Na kisha baada ya hapo Mungu akasemaje? Sasa hebu huyu jamaa tumwamshe. Tuone atamhitaji huyu mtu. Adamu ile anaamshwa ni kama alikuwepo kwenye mambo yote. Ni kama alikuwepo na kwenye kikao. Yaani alikuwa na asili ya Mungu. Jamaa anasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, tena ataitwa mwanamke. Wakati ule ikawa alisema tumfanye mwanamke kama vile alikuwepo jamaa akapatia. Na Mungu akajua kumbe kweli na ndivyo ilivyo. Na hiyo jina mpaka leo lipo inatembea. Asifiwe Mwokozi Yesu. Lakini acha nikwambie, Mungu alikuwa akiwatembelea kila wakati. Ukisoma sura ya 3 utamwona Mungu akiwatembelea. Na siku hiyo alipokuja anawakuta wapo bustanini, nao wamekimbia, tena wamejificha, tena wamejishonea na mavazi ya bandia, tayari wamejifunika. Maanake vazi la utukufu limeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukisema kwamba hawa watu walikuwaga uchi, sisi hatukuwaga uchi toka mwanzo. Kulikuwa na vazi inaitwa utukufu ambalo mtu alikuwa nalo. Adamu hakuumbwa uchi, wala Eva hakuwahi kuwa uchi, lakini uchi unaanzia pale dhambi imeingia. Bwana asifiwe sana. Hawa watu waliumbwa, kulikuwa na vazi inaitwa utukufu ambalo baada ya dhambi likawa limeondoka. Ndio maana wakajiona kwamba wako nini? Bwana kule hawakujiona kama wako uchi, kulikuwa na vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo vazi mtu akiokoka hata leo lazima avikwe. Mtu yeyote ambaye hajaokoka, ingawa na mavazi yanayoonekana, lakini bado yuko uchi, anapaswa avalishwe nguo tena. Sema amina mpendwa. Acha nikwambie vizuri. Ingawa unamwona ana vazi, anatembea, amevaa kama wewe, lakini kwambie ndani ya moyo wake ana utupu. Mtu huyu hana vazi lolote, mtu huyu hana Mungu tena. Maana yake anaishi akiwa mtupu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nizungumze haya kidogo. Biblia yenyewe inaeleza na inasema baada ya kubadilika hivyo, sasa wanaonekana wako uchi, tena wamejificha mahala, tena sasa wamejishonea mavazi yaitwayo mtini, majani ya mtini wameyatengeneza pale.
Na katika mti ule ulikuwa na majani mapana ambayo unaweza ukalikunja na nyingine na nyingine ukajisitiri kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa wakajisitiri kwa muda. Saa ya Mungu ikafika, akaja kuwatembelea, anauliza uko wapi? Nasema akasikia sauti ya Mungu ikitembea. Kumbe sauti ya Mungu ilikuwa inatembea. Sasa akasema, akajificha. Pamoja na hayo, Mungu akaita uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema niko hapa mimi jamani, niko uchi. Akamwambia nani alikwambia uko uchi? Aliyekuambia nani? Akakosa majibu, akasema niko uchi. Sababu za kuwa uchi, huyu mwanamke, Bwana asifiwe sana, uliyenipa ndiye ameniingiza kwenye tabu hii. Lakini acha niseme kidogo, pamoja na hayo yote, Mungu anawakuta wako uchi. Sasa anaamua kuwatengenezea mwenyewe. Baada ya mambo yote hakuwaacha hivyo hivyo, anasema akaanza kutoa adhabu, akaanza na yule jamaa nyoka, baadaye akaja na kwa mwanamke. Lakini ndani ya maelekezo ya mwanamke tayari Mungu naye alikuwa anatoa na unabii mle mle. Ukisoma kwenye mstari wa 15 sura ile ya 3 utaona Mungu anatengeneza vita kati ya uzao wa mwanamke na yeye nyoka, na anasema utakuponda kichwa na utaponda kisigino. Kwa namna hiyo tayari Mungu alitabiri hatua nyingine. Bwana asifiwe sana, ya kwamba kupitia Adamu tena, kupitia uzao wa mwanamke, maanake lazima kuna ukombozi utakuja.
Amen. Amen.
Sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Acha nikwambie kidogo vizuri. Adamu baada ya mwanamke kuambiwa hayo yote, anakuja kwa Adamu anamalizia naye anamwambia. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Naye anamwambia katika sura ya 4, sura hiyo ya 3 hiyo, samahani, sura kwenye sura yetu ya 3, mstari ule wa 10 na ngapi? Kama 17 hapo. Anza na sura mstari wa 17 twende kidogo.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa ulisikia sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza
nikisema usiale,
nikisema usile,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ardhi imelaaniwa kwa ajili ya nini?
Yako.
Sema amina mpendwa.
Amen.
Anasema ardhi imelaaniwa. Umesikia lakini? Kuja kidogo pale.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ehe.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu utakula mazao zote maisha yako.
18.
Naam.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndio. Ya ehe. Ulitwaliwa. Ehe. Hebu ishia hapo kwanza kidogo.
Amen.
Mungu anamwambia Adamu sasa, kwa kuwa uliyasikiliza maneno ya mke wako, ardhi, umesikia nini? Imefanyaje? Imelaaniwa, si ndio? Mungu aliposema ardhi imelaaniwa, alimaanisha hivi, mwanadamu ametokana nini? Kwa hiyo Mungu aliposema ardhi imelaaniwa, Hakuuacha mwili. Maana yake na mwili wa Adamu umefanya nini?
Umelaaniwa.
Ndio maana leo tunakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema miiba na michongoma itafanyaje? Magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yataibuka. Unasikia bwana? Mungu anasema atailaani nini? Akimaanisha wewe Adamu sasa kuanzia, yani wewe wa ndani. Huyu jamaa mwili huyu kuanzia leo atakuwa na ukoma na atakuwa na misukosuko na matatizo, atakuwa na shida, atakuwa anapata matatizo. Kwa hiyo hata kiunabii Mungu alipomtuma mwanaye Yesu Kristo, umesikia lakini alikuja kushughulika na roho. Maana Mungu anasema mwenyewe kwamba hapa sasa alipomtuma Yesu Kristo alikuja ili akitoe nini. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu alikuja kushughulika na roho zetu, hakuja kushughulika na roho. Ile roho ikipokea Yesu tayari inahuisha mpaka na mwili.
Amen.
Ule mwili unakuwa salama kwa muda uliokusudiwa.
Amen.
Lakini ule mwili sio wa milele. Ndio maana ameandaa kule mbinguni miili mipya tutakayevikwa.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hapa anashughulika na roho tu, lakini mwili umeingia kwenye shida. Tayari mwili umeingia kwenye problem. Mwili unapata tatizo. Tayari miiba na michongo sasa inaanza kutokea kila wakati. Matumbo, kiuno, yale yote ni maasiriko kwa sababu Mungu yanatokana kulingana na matatizo yake. Sasa Mungu anatengeneza mazingira, lakini pamoja na hayo yote anaweka wokovu ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaandaa mazingira ya kumwokoa mtu. Ndio maana baada ya kuonekana kuwa na hatia kwenye sura tatu hiyo, mbele yake tulipoishia mama yangu anasema hata jamani, baraza la Mungu tena likakaa likasema, jamani, huyu mtu ameisha kuwa kama sisi, anajua mema na nini Sasa huyu tukimwacha itakuwa ni shida, tumfukuze.
Na mabaya.
Akaondolewa ndani ya ile bustani, akatimuliwa ili asije akarejea akala matunda tena akaishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yake ni kwamba kama angerudi angekula yale matunda, kulikuwa na mti wa uzima ndani, ule mti angeula, angeimarisha vyote, dhambi ingeishi milele, alafu tayari na laana ile ingeendelea kukaa hivyo hivyo. Kwa hiyo binadamu angetengwa na Mungu milele. Kusudi la Mungu la kumfukuza lilikuwa ni mtimue niandae wokovu tena, kwa sababu kusudi langu ni huyu, kusudi langu sio kumwangamiza. Mungu akasema hapana. Kwa hiyo alipomfukuza katika Edeni alikuwa na mpango kamili, maana alijua ukila unaenda kuhuisha vyote vitaokoka, yaani vinakwenda kufufuka vyote vinakuwa salama, unaviimarisha. Utaimarisha mwili huo, utabaki milele na dhambi zake zitabaki huo huo. Kwa hiyo binadamu angetengwa na Mungu milele. Mungu akasema huyu mtu tunafukuza hapa, alafu akaweka na makerubi wa kulinda pale ili asije tena akarejea akala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu hajafanya hayo yote, ningependa mimi kuambia vizuri, kusudi la Mungu kufanya vile, alikuwa bado ana mapenzi na mtu tena amrejeze.
Amen.
Ndio maana Yesu alipokuja, yeye mwenyewe akasimama akasema roho ya akaingia hekaluni akafungua chuo cha nabii Isaya akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenituma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amenituma kuwaganga wale waliovunjika moyo na wale walioonewa, wale Fungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Amen.
Sema amina mpendwa.
Amen.
Sema tena amina mpendwa.
Amen.
Maana yake wafunguliwe tena.
Amen.
Ndio maana kama Adamu alilaaniwa, Yesu anaitwa mwana wa nani? Kwa hiyo ni mwana wa aliyelaaniwa. Adamu hakulaaniwa. Yaani yule Adamu original aliyekuwa ndani ya ile house hakulaaniwa. Lakini kilicholaaniwa pale ni nani? Ni mwili wa Adamu. Ndio kilipata shida hapo, pia upambano. Twende mbele kidogo. Kwa hiyo ukienda kwenye sura ya 5 napo utaona kwenye sura ya 4, samahani, sorry. Samehe turudie kidogo. Kuna mtu mmoja hapa anapewa kitu kingine hapa. Utalinganisha. Anasema hivi, Mungu anazungumzia kwa habari ya Kaini. Umesikia nini? Hebu anza mstari wa kwanza.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Naam. Kamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndio.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ndio kabisa.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona
Ndio. Na sehemu zilizonaona za nini?
za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Akamtakabali Habili na sadaka zake.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia nini? Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo
Kama ukitenda wema hutapata kibali. Usipotenda wema dhambi iko.
inakuotea mlangoni,
Maana yake tayari kuna kitu hapa mlangoni.
nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Tena inakutamani, Lakini yapasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini alimwinukia Habili nduguye,
Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake, akamuua.
akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akamwambia Kaini, tunakwenda kwenye pointi yetu, yuko wapi Habili nduguye?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasemaje? Umefanya nini?
Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi,
Basi sasa umesikia wanaosema umelaaniwa wewe katika nini?
ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako
Iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu
kwa mkono wako.
kwa mkono wako.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ndio.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Ndio. Imenikulia jamani, haieleweki.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Tazama, umenifukuza wewe katika uso wa ardhi, nitasirika mbali na uso wako,
nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
nami nitaonekana kuwa mtoro na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu yeyote atakayemuua Kaini
Akamrehemu kidogo, kwa sababu hiyo yote atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga.
Ndiyo, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Main point yangu ni hii tena. Kaini baada ya kukosea kwa Mungu anaambiwa hivi, sawa sawa, umelaaniwa wewe katika nini?
Amen.
Anamaanisha hivi, wewe ambaye ni roho sasa umelaaniwa wewe na mwili wako, manake vyote ni. Ukisoma kule kwa Adamu anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hajasema umelaaniwa wewe katika nani?
Hapa anazungumzia mwili na roho vyote nimevifuta. Maana yake Kaini alipoambiwa umelaaniwa wewe katika nini? Maana yake umejumulishwa wewe mwenyewe na wewe roho pamoja na huu mwili wako, wewe sikuhitaji tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akaona hata ugumu wa maisha, akasema jamani, mbona dhambi yangu imenikulia, imekuwa kubwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mbishi. Sasa Mungu amemaliza. Kwa hiyo adhabu ya Adamu na ya Kaini ni vitu viwili tofauti. Utaona Adamu hakulaaniwa, lakini Kaini alilaaniwa. Na laana ya Kaini maana yake hakuna uvumbuzi tena. Ukilaaniwa, laana maana yake ndio solution ya mwisho ambayo haina utatuzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha mimi nikwambie, ukilaaniwa na Mungu hakuna siku utapata rehema. Lakini ukiwa na dhambi na una haki ya kumrejea tena Mungu, na Mungu yuko tayari kukusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo tulikuwa na dhambi tumeokolewa tena, maana tuko kwenye nafasi ya Adamu. Sema amina kabisa. Sema amina mpendwa. Lakini tungelikuwa kwenye nafasi ya Kaini, wala Mungu asingeshughulika na sisi. Unajua, unaweza ukawa unaishi, nilikuwa nikisikia wimbo wanasema, yaani hata kwangu alikimbia kwenye shida. Unajua huyu bwana Mungu akawa amemlaani. Unajua wanadamu tumelaaniwa. Mimi nikwambie sijalaaniwa mimi. Kama umelaaniwa, umelaaniwa wewe. Mimi sijalaaniwa. Hata ingawa nilipokuwa mwenye dhambi sikuwa nimelaaniwa. Ila tu wewe ulikuwa mpango umeandaliwa ambao utakuja kuniletea mimi ukombozi, ambao utaniletea mimi wokovu. Ndio maana Kristo alipokuja akafanya kazi kubwa, akawafungua waliokuwa na mateso, waliokuwa na mizimu akawafungua, waliokuwa na magonjwa akawaponya, waliokuwa na pepo akafukuza pepo. Sema amina mpendwa. Nataka leo nikwambie wasiwasi, ukifungua moyo wako, Kristo yupo kusaidia sasa. Wewe kama ni mwana wa Adamu, utaenda kufunguliwa roho yako, na kama kuna mateso kama yale, Mungu atakwenda kuyasitisha. Sema amina mpendwa. Sema amina tena. Ni watoto wa Adamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ndiyo watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi ndio wenyewe. Maana yake Mungu ametutengeneza na Yesu akaitwa mwana wa Adamu. Maana yake kabisa anasema mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kutafuta kitu kilichopotea. Kumbe Adamu alipotea, alipoteza utukufu wa Mungu. Leo yuko hapa, Mungu atakarudisha tena utukufu wake kwa wale wote walio na mioyo safi, yeye atawarudishia tena utukufu wake.
Amen.
Maana yake utakuwa salama, hata kama ulikuwa unateseka teseka, mateso yataondoka.
Amen. Amen.
Kikubwa ni kwamba umwamini Mungu aliye hai, yeye ataiondoa dhambi yako, alafu atashughulika na afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina mpendwa.
Amen.
Yule aliyemo ndani akipokea muujiza huwa anauambukiza na mwili. Sasa unaonekana uko salama kwa sababu ya yule aliyemo ndani amepata tiba. Yule akipata tiba anaambukiza, lakini ataambukiza kwa muda uliokusudiwa, maana sisi sio wa dunia hii.
Amen.
Lazima saa inakuja tutaondoka duniani, tutaenda kwa Baba, tutavaa miili mipya, tutaonekana sio wa kawaida.
Amen. Amen.
Huo wa kufa ukishaondoka, tutavaa mwili wa kutokufa. Sema amina mpendwa.
Amen.
Sikia mtumishi wa Bwana, ningependa mimi nikwambie, wewe ni mtoto ambaye umerehemiwa na Bwana. Leo sisi ni wana waonekana wa Adamu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo, tulimpokea Yesu Kristo, maana yake anabadilisha maisha yetu, tunatoka mautini tunaingia uzimani.
Amen.
Sema amina mpendwa. Mpaka leo nakumbuka kama mwezi mmoja umepita, mama mmoja ambaye amekuwa na shida nyingi, Ameamini, tumekuwa naye miaka mingi. Aliwahi kupoteza mtoto wake nyumbani, mtoto wa miaka 4 alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Alikuwa ameanza kuanzishia chekechea, lakini baadaye mtoto yule alipotea akiwa ameenda shule, akapotea. Amepotea, yule mama naye alikuwa ni Mwanglikana. Baada ya kukaa kule amelia siku nyingi, kwa kuwa nami anajulikana kwenye mazingira yale vizuri, akafika mahala siku moja akaniona katika ulimwengu wa roho nikiwa nambatiza. Halafu akaambiwa nenda ukabatizwe na huyo, na ukiwa kwa huyo mwanao atarejea. Akaja kunitafuta asubuhi, akasema nimeambiwa na Mungu uje unibatize, nimekuona katika njozi ukinisaidia. Mwanangu ilikuwa hivi, akalia akapiga magoti miguuni pangu. Nikamhurumia, nikamwambia sawa. Nikamtazama, nikaongea naye, akanielewa huku analia, anamtaka na mwanaye. Nikamwambia mwamini Yesu, yote yanawezekana. Basi akawa ameamini, tukawa tumeomba. Nikaomba, kumbe hata yeye alikuwa na shetani, ikatoka. Baadaye tukaendelea kuwa naye kanisani, tumekuwa naye, nikambatiza na wengine nikabatiza, nikatangaza ubatizo wa dharura wa wote wenye nia pamoja na huyu kuokoa muda wake, maana siwezi kujua kesho yake kuna nini. Kama Mungu alimwambia nimbatize haraka, je, nini kitatokea? Inawezekana kama Mungu ataka mkune, sasa akienda hajabatiza kuaje? Mimi sijui. Kwa hiyo nikaona hapa nifuate na mimi utaratibu, nikafanya vile vile kama kawaida. Tumeendelea naye kanisani, miaka imeenda mingi, tumekuwa tukiwa naye kanisani miaka mingi sasa, mpaka imefika mahala imegota miaka 16, ila mtoto hajarejea. Nikachukua picha za mtoto nikawa natembea nazo kwenye Bible. Nikiingia kwenye eneo la maombi lazima niguse zile picha, nimwambie Bwana, tunahitaji mtoto huyu, bado ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kaibiwa tu, nafahamu kwamba bado yupo. Maana baada ya kuwa amepotea, mama yake alikuwa amemvika vinguo vya shule vya chekechea, walienda kuvikuta barabarani, mtoto hayupo. Kumbe mtoto tayari wachawi wameshabeba, walibeba wachawi, wakaenda naye mtoto mzima mzima hivyo hivyo, akapotea miaka yote hii. Mwaka wa 16 ambao ni mwaka huu sasa, tukiwa katika hali ya utumishi huu, cha ajabu ni kwamba nikawa kwenye vikao, kwa sababu ni kiongozi, nilikuwa na vikao pale Kahama. Wakati nikiendelea na vikao, nikapigiwa simu, nikaambiwa, baba uko wapi? Maana nao walishahamia tena Kahama, washatoka kwenye yale maeneo mbali. Wakasema tumesikia, nimesikia kutoka Kakora kwamba mtoto wangu kapatikana. Nikasema kapatikana eh? Akiwaje? Akasema ni mtu mzima tayari, maana yake tayari ana miaka 20 kasoro kidogo, kasoro kidogo, yes. Sasa amepatikana, alikuwa ni wa kiume. Umesikia hivyo? Nimesikia. Nikamwambia mume wake, naomba ukimbie uende mpaka kule. Wamekuambiaje? Wamesema hivi, huyo mtoto tumekutana naye ameonekana Kakora, lakini haongei Kiswahili wala haongei lugha ya mama yake, isipokuwa anaongea Kiingereza na Kifaransa na Kizambia, ndio lugha anayozungumza. Sasa ikabidi majukumu yafanyike kwa ajili ya kutafuta namna ya kumpata. Akaenda mama yake akampata. Baba yake alipoenda akafika, akamkuta yuko ofisi ya kata, amewekwa pale. Sasa watu wanamshangaa, wale wa zamani wanasema ni kenyewe, huoni hata mguu na huku ni kenyewe. Mtoto amekuwa mwingine, sasa ni mtu mzima, amekaa wakihojia naye, anaongea lugha zingine. Ikabidi wa baba yake naye akafika, akaona ajaribu kuongea Kiingereza naye, huyu anaongea Kimarekani. Sasa wakaanza kuongea naye kwenye mazungumzo, anasema unanifahamu mimi? Anasema nakufahamu vizuri sana, wewe ni baba yangu mzazi, mimi ni baba yako eh.
Unaitwa nani? Unaitwa fulani. Ha? Hivi kweli? Lakini hebu yule wa kwangu alikuwa na alama fulani. Hebu fanya hivi meno. Alikuwa na meno vimeungua. Akafanya hivi. Baba akasema hapana, sio yeye. Akaangalia kulikuwa na alama mgongoni, akasema sijaikuta hiyo alama. Sasa mguu ni wa kwangu kweli? Akasema usiniguse, mimi sikujui. Akanipigia simu. Nikamwambia wakati anapotea miaka mingapi? Alikuwa na miaka 4. Hujui kama meno huwa yanang'oka, yanaota mapya. Hiyo hujanielewa tu na wewe. Lakini alikuwa na nani huku mgongoni, silioni. Nikasema aha, ulioni. Pamoja na kutokuliona, tambua huyo ni mwanao. Ninachotaka nikuagize hivi, kama unakuwa na mashaka naye, ninamwagiza mama yake aje hapo. Maana watu wamemficha ficha kidogo. Nikampigia mama yake. Nikapigia na mimi familia yangu isogee pale. Wakawepo pale. Kesho yake akaenda mapema asubuhi. Akaenda kama kilomita 75 80. Akafika mahala husika. Mtoto alipomuona mama akamkimbilia. Akasema huyu ni mama yangu. She's my mom. Akampokea mama yake. Mama yake akamwangalia na yeye akashindwa kumuelewa. Akauliza, kwani mimi ni mama yangu? Akasema wewe ni mama yangu. Mama naye akaenda kwenye maeneo aliyokuwa anayajua ni mengine, ila pua ni yenyewe na miguu ni baba yake. Lakini sasa mbona alama fulani hazipo? Na yeye akasema haiwezekani. Basi wakauliza, amekuja kujaje? Umekuja kujaje mpaka hapa? Na ulikuwaga wapi? Akasema samahani, anaongea Kiingereza. Akasema mimi nilichukuliwa na bibi wa kambo. Maana yake hakumzaa hata mama yake, ila baada ya kufariki mama yake na mama yake na mama yake alipofariki mzazi wa mama yake, babu yake alioa tena. Kwa hiyo akawa na mke mwingine ambaye ni mchawi hatari. Sasa imeonekana tayari. Alimchukua maeneo ya shule, akamvua zile nguo, yeye akaweka mgongoni, alafu alikuwa na senti shilingi 50 ndogo hivi. Akiambia sasa hivi naomba niwe Marekani, dakika 3 azifika ameshafika. Ana uwezo wa kusafiri mara moja. Kwa hiyo alimsafirisha mpaka Malampaka. Alipofika Malampaka akamuingiza kwenye jopo la wale wote ambao wameibiwa. Wameenda, unajua kuna asili za watu wanaitwa Wasukuma hao. Yaani wale uchawi wao huwa hawakukuua ni mara chache. Lakini wao wako hivi. Wanafanya miujiza ya ajabu, unaonekana umekufa kumbe hujafa, ila umebebwa umeenda kutumika. Kama ni mkulima, ni mkulima asubuhi mpaka masaa 24 daima, yeye apate faida. Wanaweka mazingaombwe ya kutokuonekana kwako wewe, na akili yako inabadilishwa, unajikuta unatekeleza anayotaka yeye. Ikiwezekana huko utapewa na babu wa kuzaa naye, kama ni wa kike ambaye naye ni bonge la mchawi. Kwa hiyo utakuwa kule huku watazika hata mgomba, sio mtoto. Na wakati mwingine unaweza tu ukatoweka kiaina, kumbe tayari umeshaingia kwenye utawala mwingine. Hawa wako hivi, utasikia mmezika, kumbe hajafa, ila yuko hai. Acha nikwambie vizuri, anatumikishwa. Mtoto huyu akachukuliwa, kazi yake kubwa aliyokuwa akitumikia iliyompeleka, alikuwa anatakiwa kuleta nyama za watu, watoto wadogo wadogo wachanga wanaozikwa leo, yeye analeta, wanaenda kula. Na hiyo ndio ilikuwa kanuni ya maisha yake. Kwa hiyo amekaa kutumikia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo akienda kaburini, Anajiambia tu kaburi, wewe kaburi funuka, inainuka lenyewe, mtu anatoka ndani kwenye jeneza mpaka nje. Alafu yeye anapakua mzigo anabeba, kisha analiambia rudi, inarejea ndani, au analiacha hivyo hivyo nje, alafu anasafirisha, anaenda, anamfikisha kwa bosi, anakabidhi bosi, anarekebisha mtoni, wanagonga. Haya ndiyo maisha yake, alishasahau. Nikamwambia ugali kule hamna, wanasema kule ugali watu wanakoroga tu, kuna mauji yanakorogwa ndio wanapewa kunywa. Ukiwekwa mahala fulani, wamekaa kwenye yale maeneo, lakini yeye ikawa tofauti yake ni kwamba walipokuwa wakitaka kuwapiga chata, kuna alama zao kuziweka kwake, kila wakigonga alama ni ya moto, yale alama inafutika hapo hapo. Kwa hiyo ikawa inawachanganya sana, lakini amekaa miaka mingi kule, na baadaye hali yake imekuwa kule kule, amekuwa mwisho akahamishwa tena akapelekwa tena gambo tena zingine, baadaye alipelekwa Zambia kule nako wanatawi. Anasema alipofika Zambia kule wako wengi zaidi ya 30,000 ambao wamewekwa kwenye pori moja la Zambia. Ile pori lina miti, ukiangalia ni miti, kumbe kuna watu. Kila mti anawekwa mtu mmoja, kila mti mtu mmoja. Sasa hoja ikawa hivi, kwa kuwa ulikuwa kule ilikuwaje na inakuwa kuwaje? Akasema ukiwekwa hapo huwezi kutoka, hata kama ungefanyaje huwezi hata kufanya mzuri, unabaki pale pale. Mungu wasiwaoni, zinatuona, zinawala ndio. Huwezi kuzifukuza, huwezi. Zinakula mpaka zitoshe. Kingine, je, mvua ikinyesha vipi? Anasema yaani mkiwekwa ni hapo hapo mpaka mtakapokuja kupewa kazi nyingine. Unaweza kukaa hapo hata wiki, unakuwa unaletewa tu yale mauji, ukipewa unakunywa pale pale, yale kama vile yamekorogwa maunga mabichi, sio kwamba ya moto yamepikwa kwenye moto, mabichi hivyo hivyo unakunywa. Ukishakunywa hivyo na nyama zinaanza mnakula na zenyewe, ndio maisha. Lakini zile nyama zinalia. Kwa hiyo ndipo walipokuwa wakifanya vile. Sasa saa ile ikawa hivi, anai akawekwa kwenye yale mazingira, lakini ikawa kwake maisha alipokuwa Zambia yalikuwa ni ya hivyo hivyo, hana namna. Kuna wengine walikuwa na kata wengine. Sasa na hizi lugha amezijueje? Hizi lugha, kuna dawa moja ambayo ukinyweshwa unaongea lugha yoyote wanayoitaka wao. Hata kama ungekuwa ni mzungu utaongea Kinyamwezi. Yaani kama ni Mnyamwezi unataka uongee utaongea. Hata kama wewe ni mzungu au wewe ni Marekani utakiongea. Wakitaka uongee Kisukuma utakiongea tena kwa ufasaha. Kwa hiyo nikamwambia kule kuna watu gani? Akasema na wazungu wapo na wao kama sisi, nao tunaongea nao. Kwa hiyo nilipokuwa huku nilikuwa nikiongea Kisukuma. Nilipofika kule ikalazimika nipewe tena dawa niongee Kifaransa na Kiingereza na Kizambia. Sikuwa na namna nyingine. Lugha yangu ikawa imebadilika. Akaishi maisha ya namna hiyo kwa kipindi kirefu cha miaka yote. Sasa kwa namna ya maombi tunavyoyafanya, hii mass prayer, tunavyobomoa ngome, tunavyoomba, kumbe Mungu anafanya kazi. Wale wachawi wakaanza kuteseka miaka yote. Siku moja wanamwambiaje? Nimekuja wewe mjukuu unatutesa, tumechoka kuwa na wewe, tukikuua tutakufa sisi, maana tumeshaambiwa kwamba tunataka kuuawa, na maneno yanayotamkwa kule ni kwamba tufe. Sasa sisi tunasema hivi, wewe mtoto, hatulali, hatuna raha sisi, tunataka urudi kwenu. Alitoka na mwenzake akamwambia na huyu.